Improvement nyingine zozote tutakazofanya tutawashirikisha.
Wadau mbalimbali wanaotumia bandari ya Malindi Unguja wamepongeza jitihada na mikakati inayochukuliwa na Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi katika kupatia ufumbuzi changamoto zinazowakabili wakiwa katika harakati zao za kila siku. Wadau hao wametoa pongezi hizo katika mwendelezo wa vikao kazi ya viongozi wa wizara kupitia shirika la bandari Zanzibar, kikao kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa shirika la bandari Malindi jijini Zanzibar. Pamoja na mambo mengine, kupitia kikao hicho wadau hao wameiomba wizara kuchukua jitihada za makusudi za kuandaa bandari ya dharura katika eneo la Bwawani kwa ajili ya kushushia mizigo, hasa kuelekea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akizungumza na waandishi nje ya ukumbi wa shirika hilo la bandari, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema shirika la bandari kupitia wizara limefanikiwa kununua vifaa vipya vya kisasa kwa ajili ya shughuli za operesheni ambavyo vinatarajiwa kuingia nchini kuanzia wiki ya 3 mwezi wa Januari 2023.
Tunayo pia mipango ya muda wa kati, na moja kubwa lililolalamikiwa na wenzetu wadau kwamba vifaa vyetu hafifu katika bandari hii, na hilo serikali imechukua hatua kubwa sana ya kuhakikisha tunaongeza vifaa vya kufanyia kazi. Spreader 4 zimeagizishiwa na nyingine zitakuja wakati mmoja na hiyo crane. Kuna crane nyingine ambayo tutaichukua kuipeleka Pemba, imeshafika ya tani 60. Ile itakayobaki hapa itakuwa ni ya tani 124. Lakini pia ile harbor crane iliyokuwepo zamani nayo tumeinunulia spare zake, nayo itatengenezwa. Kwa hiyo ndani ya bandari ya Malindi sasa tutakuwa na harbor crane mbili ambazo zitasaidia kutoa mizigo kutoka kwenye meli na kuweka katika eneo la bandari. Sasa hiyo ni improvement kubwa, lakini kuna vifaa wenyewe wanaviita watu wa bandari hawa harbor tractor, nazo tumeagiza, na vifaa vyote hivyo tunatarajia vitafika ndani ya mwezi wa Januari, mwezi ujao.
Amesema mikakati ya serikali kwa sasa inalenga kuimarisha bandari kwa kuweka mazingira mazuri kwa kuzifanyia meli kuchukua muda mfupi katika ushushaji wa mizigo, lengo likiwa ni kuinua uchumi sambamba na kuwapunguzia gharama za maisha wananchi wa Zanzibar kwa kushuka bei kwa bidhaa zinazoingia nchini.
Na lengo la kikao hichi ni kwamba tuna changamoto, lakini tulitaka tuwe na uelewa wa pamoja, wajue serikali inafanya nini kwenye changamoto hizo za bandari, lakini pia na wao watuambie yale ambayo wanayaona ni mapungufu, ili sasa bandari pamoja na wizara tuweze kuyachukulia hatua kwa haraka.
Vikao kama hivyo vya wadau vifanyika mwezi Machi na mwezi Mei mwaka huu, ambavyo vimekuwa vikizaa matunda kwa kutatua changamoto. Nikiripoti Salum Abdulaziz Salum, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Zanzibar.
Lakini tulitaka tuwe na uelewa.